Yoyote ambayo itajihusisha na masuala ya kishirikina wasipigwe faini, walimwe pointi. Kwa kweli bwana, nimeona na nilikuwepo na nilishuhudia ile mechi bwana, katika kuna saidi mbili. Hii mechi kwanza, Simba Sports Club tunapaswa tujilaumu na tukasirike, lakini pia tunapaswa tujipongeze.
Kwa nini sasa mjipongeze?
Tunaanza kujilaumu. Tunajilaumu kwa nini? Tunajilaumu kwa kufunga magoli mawili ambayo goli la pili lilikuwa tuseme ni goli bora Sio la Tanzania tena hiyo.
La dunia.
Sasa hivi goli hilo lipo duniani, Clatous Chota Chama, tutalizungumzia baadaye.
Linaongelewa.
Tumeshaongoza magoli mawili alafu magoli mawili yanarudi. Hii inanikumbusha tulikutana pia na mtani wangu miaka hapa kadhaa iliyopita, kama sio 2018, ni 2018 nimeshashinda magoli mawili, Meddie Kagere na Deo Kanda.
8 7
Mtani wangu akaja akarudisha akafunga Mobanka na Balama Mapinduzi. Kwa hiyo jambo lililotokea limetokea elfu mbili na ngapi na 2018. Sio jipya kwenye mpira, ni mambo ambayo yapo, ila ni mambo ambayo yanakuja nadra sana kwa hizi timu kubwa. Na hivi kufanya comeback ya maana ya kibabe ni Simba Sports Club peke yake ambaye ameshafanya comeback
Mara tatu.
ya maana na ya kibabe mara hizi.
Ndio.
Mara ya kwanza alimfunga Mufulira Wanderers katika mechi ya kimataifa. Hapa tumekula goli 5-1. Simba Sports Club tukaenda Zambia tukampa mtu 5-0, tukawa tumefuzu. Hiyo ni comeback moja ya kibabe. Comeback nyingine ya kibabe ni 2012, 2013. Hawa ndugu zetu wameshashinda goli 3. Mrisho Ngassa akafunga goli, sijui nini, akaanza kupanda mpira nini. Kipindi cha pili zilifanywa sabu hizi mbili, aliinuliwa Ndemla njoo hapa, na mchezaji mmoja anaitwa Cyprian njoo hapa, zikarudi goli 3. Unaona hiyo comeback moja ya kibabe, umeshafungwa kipindi cha kwanza goli 3, alafu zinarudi goli 3. Kwa hiyo kilichofanyika Meja Jenerali Isamuhyo sio kitu kipya wala sio kitu cha kigeni, ila ni vitu ambavyo vinatokea mara chache. Naelewana? Lakini kwa hiyo swala la kujilaumu ni swala la kujilaumu la mechi hii, tumeshashinda goli 2, alafu goli 2 zinafanya nini? Goli 2 zinarudi. Hiyo tunapaswa kujilaumu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini napaswa tujipongeze? Tunapaswa tujipongeze kwa sababu tulikuwa tukikutana na mtani wangu na kuwa nafungwa mara kwa mara mtawalia, regardless na matokeo ambayo waamuzi walikuwa wanasababisha. Nyingine ilikuwa nafungwa kihalali, lakini hesabu zilikuwa zinakamilika, ni vile vile nimefungwa mara ngapi? Mara 6. Lakini baada ya kukutana na mtani wangu kipindi hichi cha karibuni, hivi karibuni, takriban mechi 3 mfululizo, mtani wangu hajapata ushindi hata mmoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi Simba Sports Club tumejipata na tunastahili kufanya nini? Kujipongeza. Umeona? Lakini la pili, kikosi changu ambacho kilichokuaga kinacheza, mnamuona Pa Omar Jobe, sijui unamuona Babacar Sarr, unaona kabisa hichi kikosi mbona tumetoka kwenye tunasema tumetoka kwenye hali ngumu. Sasa hivi kuna improvement fulani ambayo tunaipata kwenye kikosi chetu, kwamba tunaona hapa kuna jambo la msingi zaidi la kusapoti timu yetu ili iweze kwenda kwenye njia ya ahadi. Ni vitu vichache vichache tu vya kurekebisha. Yes. Simba Sports Club hatuna ile typical clinical finisher, yani yule striker wa kumalizia, yani wa hatari, bado hilo hatuna. Lakini pia bado hatuna goalkeeping ya kutuweka salama. Tumekuwa goalkeeper akirudishiwa mpira tunakuwa yala piga mapema, yala mpira umepigwa umeteleza, umeona. Kwa hiyo ukishasikia wanakuambia sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukishasikia watu wengi wanaponani, basi ujue hapo kuna nini, kuna kitu ambacho cha kuongezea. Kwa hiyo Simba Sports Club tupo kwenye hali nzuri, lakini tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Ubingwa bado. Yaani mimi niko kama Tomaso.
Yes, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Na wengi wanasimba wengi mna shauku ya kujua kwa nini Young Africans hawakuvalia jezi ndani ya vyumba, wakakodi nyumba ya jirani kwenda kuvalia jezi.
Bodi ya ligi ya TFF isipokuja na kauli ambayo inajitosheleza, kwa kweli nitawadharau sana. Na kwa tukio hili na mwanasheria wangu anaitwa Innocent Beda, mimi mwenyewe nitawaburuza mahakamani kuhusiana na swala hili.
Kuvalia njuga.
Yani mimi nasikilizia tu, nasikilizia kwanza mamlaka ziongee kwanza. Hii mechi sipo ni ya TFF na bodi ya ligi. Tangu kuzaliwa mimi ndo mara yangu ya kwanza naona swala kama hili. Yaani mechi ya NBC imegeuka kama Ndondo Cup. Tumeaibisha taasisi kwa sababu taasisi yao ina nani, iko chini ya FIFA. Ina maana wameaibisha FIFA, wameaibisha CAF, wameaibisha wadhamini wakuu ambao ni NBC, ambao NBC wanataka bidhaa yao iende kama inavyotakiwa, alafu wewe unaleta mambo ambayo kama Ndondo Cup hivi. Kwa kweli hili jambo sio la kulikalia kimya, na nimekaa kimya kwanza, nasikilizia mpaka wenye mamlaka watoe tamko kuhusiana na tukio hili. Failure to do so, nainua mkonga kwa Innocent Beda. Bwana Innocent Beda, kwa sababu wanasheria si wapo, wanasheria si wanafanya kazi zetu. Nitaenda kumwambia bwana, swala hili nafikiri swala halipo sawa. Je, hili swala unaonaje? Tunaweza mimi sijaridhika nalo, tunaweza tukaenda juu, tutaenda juu tu, wala hamna shida. Kwa hiyo mimi nasubiri mamlaka, mamlaka zikiamua tutapima sasa mamlaka, yani wasije na sijui faini milioni 2, faini milioni 3. Hivi vilabu faini milioni 2, faini milioni 3 wanalipa. Yaani vilabu vina matajiri wengi. Yaani kwa mfano Simba alipigwaga faini na Suleiman Mwalimu, yaani tajiri mmoja tu alilipa. Ndugu zangu hawa Matokonyungu wali nani alipigwa faini? Diarra. Kuna bosi wao mmoja sijui anaitwa nani, maana siwezi nikamtaja kwa sababu ya mambo ya kibiashara, hizi ni media za watu, akalipa. Kwa hiyo swala la kulipa, hivi vilabu vina matajiri wanaojitosheleza.
Wewe unataka nini?
Mimi nilikuwa napendekeza hivi, timu ambayo itayofanya mambo ya kihuni kama haya ni kukatwa pointi tu, kwa sababu thamani ya pesa na ile pointi, ndugu yangu, pointi 2 ni nyingi sana. Yaani ukifanya hivi katwa pointi 2 tu, ukifanya hivi kata pointi 2, nao ukikatwa pointi 2 hapewi mpinzani. Yani wewe unalimwa tu kwako what? Ndiyo maoni yangu, lakini kwa kuwa bodi ya ligi waliweka kwamba waliweka room ile ya kwamba tunapokea maoni kupitia email, kupitia message ya kawaida na kupitia barua ya kawaida kuleta ofisini. Mwaka jana mimi nilifanya hivyo, na katika vitu nilivyofanya mwaka jana vyote sikuona hata kimoja kimezingatiwa, lakini sijachoka. Na wamenipa tena jambo lingine la kuingizia la hawa ndugu zangu Matokonyungu, la kuingizia kwamba hichi kitu kitakuja kuchafua mpira wetu.
Wao wanasema mliroga, kwa hiyo wakaamua wabadili njia.
Bwana, mimi sijasikia kauli ya namna hiyo, kwa sababu taasisi, ili tujue hii ni kauli ya taasisi, ni aongee CEO, aongee msemaji, kwa sababu msemaji yawezekana anaongea na ambiwa na taasisi. Kwa hiyo mimi sikumsikiliza msemaji wao au CEO au sijui mwenyekiti au rais akizungumzia jambo lolote la kusema kwamba kulikuwa kuna ulozi. Lakini kama katika kwenye unasema kwamba kulikuwa kuna ulozi, unaweza ukaprove vipi? Yaani unaweza bwana, kuna vitu viwili kuprove kwake ni kazi sana. Mfano, rushwa kwenye masuala ya mpira ili ipo, yaani rushwa ipo katika masuala ya mpira, ila kuprove, utaprove vipi? Hiyo ndio shughuli, hiyo ndio shughuli. Yaani kwa mfano kuna kitu tunasema hivi ni viashiria.
Timu ina first 11 alafu inakutana na title contender, alafu first 11 yote haipangwi, inapangwa wanapangwa wengine.
wengine,
Hivyo ni viashiria vya rushwa, lakini utaprove vipi? Anaweza akakwambia wachezaji wangu walichoka. Lakini Uingereza, Ferguson alishawahi kupigwaga ban katika swala la namna hiyo. Walikuwa wanacheza Manchester United kama sikosei na Tottenham. Tottenham waliweka wachezaji ambao yani sio kikosi cha kwanza, yani wengi. Shirikisho la soka la Uingereza FA likawatambua namna hiyo, likatoa rungu tena kubwa sana. Lakini taratibu, acha inyeshe tuone panapovuja. Wakati mvua inapokuwa inanyesha ndo tunaona panavuja wapi, turekebishe wapi. Lakini mimi nimeshapata pa kuanzia. Nitapeleka pale bodi ya ligi. Kwa mfano mwaka jana nilipeleka maoni yangu. Katika maoni ambayo niliyopeleka, la kwanza, timu ambazo zina mdhamini mmoja awe asiwe anaji associate na timu zingine, awe anadhamini timu zingine, kwa sababu inaweza ikaleta viashiria vya rushwa pale wanapokutana. Lakini la pili nikazungumzia swala la timu kushuka na timu kupanda. Hizi timu zinaposhuka za championship zipambane kivyake, hizi za huku zipambane kivyake. Tunakuwa tuna yani championship kuziona tena huku inakuwa ni kazi sana, kwa sababu huku fitina za mpira wanakuwa wanaishazijua, wana uzoefu nini. Kwa hiyo huku waumane kivyake na huku waumane kivyake. Hilo lilikuwa langu la pili. Lakini la tatu nikasema klabu yoyote ambayo itajihusisha na masuala ya kishirikina wasipigwe fine, walimwe pointi. Sasa na sasa hivi nimepata la kuongezea, klabu yoyote itajihusisha na masuala ya kishirikina ambayo kuprove kwake wanajua wenyewe, lakini pia kama ambayo inaweza ikavalia nguo sehemu nyingine ikaja uwanjani half time ikatoka ikaenda sehemu nyingine, vipi usalama wa watu inakuwaje? Zikatwe pointi, actually zikatwe pointi 2. Hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo muda bado, mimi nitapeleka tena, waga mimi napeleka, naomba na dispatch, piga muhuri hapa pa, alafu napewa ndugu yangu.
MZEE WA SALUTE, alama 5 zimebaki pale pale na mechi sasa zimebaki karibia 10 sasa zimebaki kumaliza msimu. Unaona unaenda kubeba hili bingwa la NBC ama ndio ushajikatia tamaa?
Hapana, mimi nimekwambia mimi kama Tomaso katika, yani Tomaso, historia ya Bwana Yesu aliambiwa ile ya historia ya Bwana Yesu, Tomaso alivyoambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani, Tomaso alisemaje? Alisema mimi mpaka nifanye nini? Mpaka nimuone, na sio kumuona mpaka nifanye nini? Nimguse. Ndo mimi sasa. Pointi zimebaki 5, mechi zimebaki, mimi nimebakiza mechi 10, mtani wangu amebakiza mechi 8. Sawa, unaweza ukasema mechi 10 zote, lakini Dodoma Jiji na Singida tunazitoa. Yani ni sawa sawa na mtani wangu kabakiza mechi 8. Waliosoma Cuba watakuwa washani.
With the outside of his boot.